Delilah alipoona Samsoni amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu kwa Wafilisti waende wakawaite wakuu wa Wafilisti akisema, "Njooni mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyokuwa moyoni mwake." Anasema wale wakuu wa Filisti wakaja pamoja na fedha ile waliokuwa wamemwahidi mikononi mwao. Alafu fungu linalofuata pale la 19 anasema naye Delilah akamlaza usingizi magotini pake. Hilo neno linalotumika hapo akamlaza ni neno la Kiebrania linaitwa yashen. Yashen maanake ni to sleep, lakini maana yake ya ndani, ile root ya ndani kabisa, inamaanisha figuratively like to die, yani kama kufa, akamfanya kama amekufa. Josephus ambaye ni mwanahistoria katika Uyahudi anaelezea, anasema Delilah put some intoxicating liquor, alimchanganyia madawa ya usingizi katika divai aliyokuwa amekunywa Samson, alimchanganyia madawa. Kwa hiyo she made him sleep, maana anasema akamfanya alale, akamlaza. So she made him sleep, alimyashen, alimfanya alale, maanake alimchanganyia madawa katika divai aliyokuwa amekunywa Samsoni akalala, akawa kama mfu. Na ndio by implication figuratively, yashen ni kumfanya mtu kuwa kama amelala, kama amekufa. Alipokuwa amelala sasa, anasema akawaita watu wakamnyoa. Listen to me, when we sleep our spiritual enemies do not sleep. Tunapolala wale maadui zetu wa kiimani hawalali. Wao unapokuwa umelala usiku ndio wachawi kazi yao wanatembea. Unapokuwa umelala usiku ndio waganga wa kienyeji wanapofanya kazi. Unapokuwa umelala usiku ndio mashetani majini yanafanya kazi unapokuwa umelala. So when you sleep, kumbuka kwamba wale maadui wako wa kiimani hawalali, ndio wanapofanya kazi. Sasa hata watu tu binadamu ambao wanakuonea wivu, ambao wanatamani ushindi, wanatamani usifanikiwe, ndio wakati ambapo wanafanya kazi. The day you sleep ndio wakati ambapo utaanguka. Sikiliza. Samsoni haionekani mahali popote ambapo alikuwa amelala. Katika sehemu zote nyuma ambapo Delilah alikuwa anamtriki na Samsoni anamdanganya, hakuna mahali popote ambapo imeonekana Samsoni alilala, lakini this time inaonekana Samsoni analala na ndio ikawa kushindwa kwake. So sleeping ndio ilikuwa kitu kibaya sana kwa Samsoni, maana kilimfanya sasa Samsoni ashindwe. Listen to me, Yesu anasema hivi, kesheni msije mkaingia majaribuni. Kumbe wakati mwingine tunaingia majaribuni kwa sababu hatukeshi, kwa sababu hatuombi. Kwa hiyo mimi nakupatia wito, make sure kwamba you don't sleep. Na anaposema kulala katika mambo ya kiroho, maanake ni kwamba husomi Biblia, maanake huombi, maanake wewe ufanye kazi ya Mungu, maanake ushuhudie watu wengine, huambii watu ukweli wa neno la Mungu na kadhalika. Yani umelala, yani haujishughulishi na mambo ya kimungu, umelala. Hata kama unalala usiku ndio, lakini uamke kwa maombi. Kwa nini? Kwa sababu ukilala ndio maadui zako wanapofanya kazi. The day you sleep, that is the day you will fall. The day you sleep, that is the day the devil will conquer you. Nisikilize kwa makini. Samsoni alipolala ndipo aliposhindwa. Delilah akamchanganyia madawa katika kikombe chake. Baada ya kumchanganyia madawa, Samsoni akalala, akanyolewa nywele, nguvu zake zikaisha. Lakini habari njema ni hii, Wafilisti walimnyoa nywele Samsoni, wakasahau kwamba zinakuwa, wakasahau kwamba zinaota. Kwa hiyo kuna siku Samsoni nywele ziliota na akamwomba Mungu na akamsamehe, nguvu zikarudi. Kwa hiyo ukumbuke, unapowatendea watu mabaya, kumbuka Mungu pia ni wa kwao, Mungu ni wa kwetu wote. Unapowatendea watu mambo mabaya, unawanyoa nywele, kumbuka huwa zinaota. God bless you so much. This is Makore.